Ndio mwalimu akaanza kutoa sasa vile vyuma vyake, toa Ateba, toa nani, toa Deborah Fernandez, kwa sababu anajua tayari jamaa washakuwa nini pungufu, hakuna kipimo sahihi. Kwa hiyo hapa kinachofuata sasa ni kuumizana. Ndio maana mwalimu alikasirika akaenda mpaka pale. Kama sheria ya FIFA ingekuwa inaruhusu yule mwamba kurudishwa uwanjani angerudi, lakini kwa sababu sheria hairuhusu, ameshatolewa, ilibidi iwe hivyo. Lakini mwalimu hakufurahia kile kitu. Sasa kama mwalimu hakufurahi, mimi GB 64 nani? Kwa hata mimi kile kitendo sikukipenda, hakuwa fair kwenye matokeo. Lile swala yeye angeacha tu, kwa sababu hii ni mechi ya kirafiki. Si sio kama upande wa pili huku timu ya wanajeshi. Umeelewa eh? Timu ya huku ya upande wa pili huku wao ndo wanafurahia, kama mechi ile na Red Arrows, umeona mpaka mtu anapoa nyekundu ndo anakuja anasawazisha goli, wanapoa penalti. Sasa si vitendo vile si hatutaki. Yaani Simba si tuko tofauti. Simba tuko tofauti mpaka uwanjani. Wewe siku uongozi wa Simba utangaze kiingilio 2000 hapa, hatuji hata mmoja hapa. Si kiingilio chetu kuanzia 10,000. Huwezi ukamwona Ateba wewe kwa shilingi 3,000 5,000. Yaani kiingilio chenyewe wanatakiwa waongeze. Umeelewa? Kiingilio ni kidogo. Umeelewa? Kiingilio ni kidogo.
Roho imezidi.
Ehe, kiingilio kidogo. Yaani hii kwa mfano ningekuwa wale jamaa hii wajaribu siku moja kule Chamazi waweke 10,000 afu uone kama watakuwa watatu, inawezekana kwa engineer Ally Kamwe na familia zao. Umeelewa?
Ajibi.
Lakini Simba si umeona 10,000.
Kwa mziki ule wa Young Africans wa mabingwa watetezi, burudani yao wanaotoa wa ligi kuu Tanzania bara, Simba hii
Mziki upi? Bingwa mtetezi wa nini? Walikuwa na Simba gani? Zungumzia Simba hii. Umeelewa? Alafu ngoja achukue kikombe. Alafu mwenyekiti wa bodi ni nani? Ni Mo. Wewe umeishi kwenye ngazi za familia na babako na mamako. Siku ya Jumapili chakula kilikuwa kinakuwaje? Kinafanana na chakula cha Jumatatu mpaka Ijumaa?
Pilau
Eh? Kinafanana?
hakifanani.
Kwa nini chakula cha Jumapili kinakuwa kizuri?
Baba yupo
Baba si yupo nyumbani, maana yake anatumia bajeti kubwa ili ahakikishe watoto wake wanakula chakula kizuri. Na mama hata kama ataachiwa hela, hawezi kufanya nini ujinga ujinga, kwa sababu anajua mumewe yupo. Lakini siku za Jumatatu mpaka Ijumaa mama huwa anabana hela hii ya kikoba, hii sijui muha anadai, hii huku sijui nini. Lakini siku ya Jumapili baba yupo, chakula kinakuwa bora. Baba amerudi. Yaani unapomzungumzia mama maana yake amerudi, ndio baba yetu. Kwa hiyo baba amerudi nyumbani, yupo mwenyewe kwenye kiti cha bodi pale. Wewe unavyofikiria itakuwa, basi umeona wachezaji wale. Unapomzungumzia Ateba milioni 800 ile walimtaka upande wa pili. Unapomzungumzia Kagoma 300 ile walimtaka. Wewe una hela ndugu yangu, ndio maana sajili zao huwa wanasogeza sogeza. Umeelewa? Wanatoa Singida wanaleta kwao. Chama lile lishatemwa tena, tushalitapika wamechukua wameleta huku. Umeelewa? Baleke tumeshalitapika wameleta huku. Matapishi ya Simba ni chakula kwa timu zingine. Umeelewa? Yaani sisi tukishatapika Afrika nzima inaangalia mchezaji wa Simba. Leo napozungumzia Fred yuko wapi? Yuko Usma. Umeelewa? Tumemtema yule. Yuko Usma. Baleke tumetema, si hao? Yuko wapi? Yuko Jangwani kule kwenye vyura, sawa eh? Chama tumemtema, yuko wapi? Yuko Jangwani. Tulimtema Mkude, yuko wapi? Yuko Jangwani. Umeelewa? Tulitema Okra Magic, yuko wapi? Yuko Jangwani. Tena mtu katemwa, wanamchukua wamemvalisha kinyago, maskini ya Mungu, wamemtia kwenye jeneza, wamemleta kumtambulisha kwenye mapinduzi. Hapo sasa hivi wamemwacha
Kwa performance ya Simba hii unaiona Simba ikiwa wapi katika kombe la shirikisho?
kwenye kombe la shirikisho. Sasa wewe ndugu yangu, klabu bingwa mtu anaishia nusu finali, wewe unafikiria huko itakuwaje? Ili uwe na timu bora kwenye mashindano ya kimataifa uwe na vitu vitatu, kwa sababu kule ni mapangoni. Na kwenye mapango siku zote unaweza ukatembea mle kulitafuta tobo la kutokea bila tochi. Unajua tochi, lakini kwenye klabu bingwa unaambiwa mule ni mapangoni. Mimi nilivyokuwa nasema jamani, klabu bingwa ni mapango, watu hawakunielewa. Watu walisema wewe unaita hadithi za kale, especially watu wa upande wa pili. Sasa walionyeshwa kama klabu bingwa ni mapango. Umeona South Africa walichofanywa upande wa pili? So walifunga goli lilikubaliwa.
Ilikataliwa.
Ndio maana ya mapango. Umeelewa? Kwa hiyo lazima uwe na tochi. Tochi ni nani? Tochi ni uongozi. Lazima uwe na uongozi bora unakumulikia, jamani tunakwenda huku. Umeona Azam walichofanywa? APR walisema mbovu ilivyokutana na Simba. Kimwakuta nini Azam? 2-0 wamepigwa kule. Kwa nini? Kwa sababu hawana tochi. Kweupe. Umeelewa? Tuko pamoja hapo. Lakini Simba ina uongozi bora, ina benchi la ufundi bora, ina kikosi bora na mashabiki wa Simba tunajielewa. Na ndio maana umeona mechi ya kirafiki kiingilio 10,000 kwa 20,000. Umeona uwanja si umejaa? Mechi ya ligi si umeona mpaka watu wanashindwa, wanazuiliwa, geti linafungwa hilo. Lakini wangekuwa wao wangekuwa wamekaa kwenye maduka mle wanasubiria injinia atatokea wapi, atatokea wapi aseme mechi bure. Si hatuji. Ukiweka bure si hatuji. Yaani ndio Simba tulivyo. Ukiweka bure hatuji. Jezi umeiona hii? 45,000 hii. Jezi zao sasa hivi zinauzwa 27,000 mpaka 25,000. Hii jezi mpaka leo hii 45, lakini watu tunanunua. Kwa sababu gani? Tunaipenda timu yetu. Shabiki bora Ni yule ambaye anayejua kuisupport timu yake. Ili uisupport timu ununue merchandise za timu, na ndio maana nawasisitiza wana Simba, tunatakiwa twende kwenye maduka ya Sandaland tukanunue nini? Tukanunue jezi. Umeelewa? Tuje tuonekane viwanjani. Tena tukiwa tuonekane viwanjani tukiwa tumevaa nini? Uniform. Uniform zetu sisi ni jezi. Sio unavaa shati la kitenge unakuja mpirani. Ndio watu wa Simba tulivyo. Umeelewa? Kwa hiyo Simba kimataifa wala usiwe na wasiwasi nayo. Sisi hatukai tukafikiria jinsi gani tunaingia makundi. Sisi tunafikiria kutoka robo finali kwenda nusu. Ndicho tunachokifikiria. Na msimu huu tunaenda kucheza finali, na tukishafika finali ujue ngoma hiyo tunaenda kulibeba kombe lenyewe. Ndio Simba ya mwaka huu.